Njia nyepesi ya kumtawala mwanadamu ni kutawala habari anazozisikia. Kutumia njia hii, wewe ndio unaoamua asikie nini na aamini nini. Njia hii ndio iliyotumika miaka mingi, miongo kadhaa kututawala sisi wa Afrika. Nchi za magharibi zimekuwa zikitumia media zao katika kututawala. Tuishi vipi? Tuishi vipi? Tuamini nini? Na tuenende vipi kulingana na wao wanavyotaka. Magharibi wamekuwa na uwezo wa kutuaminisha kwamba siku zote sisi wa Afrika ndio wenye shida na wao hawana shida. Hivyo magharibi waliofanikiwa kutuaminisha sisi, kila wanalolitaka wao ndo wanaotuambia sisi. Magharibi wametuaminisha kwamba wao kuja Afrika wanakuja kutusaidia na sio kutuibia kuhusiana na vita ya Ukraine. Hivyo nataka nikupe mfano mdogo tu ambao umetoka recently. BBC imetangaza kwamba Urusi haina silaha, sasa hivi inatumia machepe kupigania. Imagine machepe kupigana vita. Sasa unavuta picha, kama binadamu wanatumia machepe, how come they are keep gaining the land? Wanazidi kukata ardhi ya mwenzake. Yaani ina make sense kweli? Watu wanapigana machepe lakini wanazidi kuongeza ukubwa wa eneo wanalolitaka ndani ya nchi ya mwenzake. Uongo uliopitiliza kiasi gani? Anyway, kitu ninachotaka kushare ni kwamba kwa miaka mingi sana magharibi wamekuwa wakitumia media zao tuvuruga sana. Na kuna kitu kimoja watu hawajui. Watu wanafikiri kwamba media zilizo nchini kwetu ni za kwetu. No, I want to tell you, nataka nikupe siri ni namna gani magharibi wanavyomiliki media zetu. Of course sio media zetu ni za kwao. Media zote unazozijua nchini kwetu sio zetu, ni za watu wa magharibi, from all radios to all television company. Nisikilize, ngoja nikupe mfano mmoja mzuri. Imagine umenunua transmitter yako na kayako na microphone au whatever, ukafungua media yako. Alafu mimi nikaja kwenye media hiyo uliyofungua, nikaingia mkataba na wewe wa kutangaza maudhui fulani ambayo nayataka mimi, automatically kwa sababu ya kiasi cha pesa ninachokulipa, automatically mimi ndo naye operate media yako. People they don't know this. Let me say nakupa milioni 100, lakini to push a certain agenda. Hivyo ndivyo magharibi wanavyo operate media za nchi nyingine, of course, lakini directly ni za kwao. Kuanzia day one ya ugomvi wa Urusi na Russia, hakuna siku uliambiwa kwamba Urusi inashinda. Kila siku utaambiwa Ukraine are making counter offensive, Ukraine are making counter offensive. Ndio neno lao wanalopenda kulipush. Magharibi wanapenda kutengeneza vocabulary na kuvirudia kwenye media zao zote. Ukifungua BBC wakiwa wanazungumzia ugomvi wa Russia na Ukraine, utasikia wanakuambia unprovoked war. Huo ni msamiati waliotengeneza kwamba vita ambayo Ukraine hakuchokoza mtu, hakumchokoza Urusi, wanaita unprovoked war. Media zote from BBC, CNN, Deutsche Welle, zote this is kwao. These are globalist medias, so they share a single vocabulary across all medias, unprovoked war. Hata hapa nchini kwetu wameadapt kwa sababu media sio zetu, za kwao. Hakuna single radio, single television itakukaa ibroadcast kwamba Ukraine was not provoked. I mean Russia was not provoked, I'm sorry, unprovoked. So kwamba sisi ni watumwa wa magharibi kwa mambo yao, kwa sababu wanatulazimisha by their media. Kwa hii dunia ya mitandao ya kijamii kupata ukweli sasa hivi imekuwa rahisi sana, kwa sababu kama hujui ni kwamba right now ukitaka ukweli usitegemee Western media. Kuna watu wanaitwa independent journalist, lakini wanapigwa vita sana. Nakupa mfano mmoja, kuna kijana anaitwa Jackson Hinkle ndani ya USA Marekani, mpaka amefungiwa na YouTube, yani he is demonetized by YouTube because of telling the truth about Ukraine Russia war. Yani kazi yake ni kuchambua ukweli wa ugomvi wa Urusi na Ukraine mpaka YouTube wamemdemonetize. So katika ulimwengu wa leo unasikiliza BBC, CNN, alafu unakwenda kukaa na watu una reiterate ulichokisikia. You are stupid. Yani wewe ni mpumbavu kuliko unavyojua wewe. Ndugu, katika dunia ya leo ya kutafuta ukweli, toka kwenye Western media. If you want to know the truth about the world, detach yourself from Western media. Jitoe kabisa. These are the media to promote and to elevate Western interest. Kazi yao ni kupromote na kukuza yale ya kwao, kukuambia wewe ni maskini, yani I don't know how to say but understanding. Kwa ulimwengu wa leo kupata ukweli ni rahisi sana. Jitoe katika Western media. Unakumbuka ni jinsi gani Magufuli alipata shida na Western media? Unakumbuka ni jinsi gani Magufuli alipigwa vita na Western media? Unakumbuka ule msamiati wa vyuma vinakaza? Unafikiri ule msamiati ulitengenezwa from nowhere? It was constructed with Western driven ideas, alafu una be propagated within Western inside Tanzanian media. Radio One sio Tanzanian media, Clouds sio Tanzanian media, Magic sio Tanzanian media. All these are Western controlled media. Yani media unazoziona Tanzania ni Western controlled media. They are be funded, zinapewa pesa na watu wa magharibi. Unapokuwa na media ina tangazo la Coca-Cola, ina tangazo la mobile phone, matangazo ya simu, all this, yani media zozote zenye matangazo ya kibiashara ya makampuni ya magharibi, zile media ni za watu wa magharibi. Zinatakiwa zipushi ushoga, zinatakiwa zipushi kamari, zinatakiwa zipushi umala, yani zinatakiwa zipushi Tabia zote za kishenzi shenzi. Hizi redio huwa zinapewa pesa nyingi sana katika kusaini mikataba, na number one ya mikataba yao ni kupush western culture, LGBTQ, ushoga, kamari, sijui umisi, sijui umisi ni is a type of umalaya. Mambo ya NGOs. NGOs ni moja ya njia za magharibi ya tawala nchi za Kiafrika. NGOs yani, NGOs ni ushetani mkubwa sana. Unavyosikia redio yoyote imefunguliwa, alafu all of a sudden unakuta ina western companies advertisement, ile sio redio yetu. Hata ingekuwa jina langu, hata ikiwa na jina la mtu, sijui kulikuwa na argument yote, Wasafi ni ya Diamond, Wasafi sio ya Diamond, hata kama alinunua transmitter na whatever. Hivi leo hii ukitrip off matangazo yote ya kibiashara yaliyo ndani ya redio ya Wasafi, unaifunga ile redio. Imagine unaingia Radio 1, Clouds, sijui EFM, whatever hizi media unazojua wewe, alafu unatoa yale matangazo yote ya kibiashara yale ya magharibi, redio inafunga. How can you operate the radio without those advertisement? Radio unafunga. So wazungu wanajua how they are operating us, wanajua vizuri tu. Ndio maana Magufuli alivyoingia madarakani, oh my God, walipata shida sana how things were running. Kwanza mzee alianza ku crack down haya NGOs, alianza kutaka kuyafunga haya NGOs sababu alijua ndio shetani mkubwa uliko lala. So all in all, what I want to tell you is that usipende kuegemea western media kutafuta ukweli. We've been fucked so hard by this media kwa muda mrefu sana. Kwa sasa ndugu, ni rahisi sana kupata ukweli kwa kupitia hawa journalist, independent journalist. Kuna kina Redacted, kama uijui channel moja hivi ya Marekani pia wanapenda kusema ukweli. Kuna a lot of independent journalists, now you can relate to find the truth. So jitoe kwenye western media, jitahidi ukiwa unatafuta ukweli. Kuna media za kimashariki kama India, China zinasema ukweli sana, maana hizi ndo media zina neutralize ule uongo uliozidi kutoka magharibi. Kuna media za Urusi nazo they are so good, kama unaweza kuzitafuta pia, kama ni mtu ambaye unajua kutafuta ukweli. So ukiwa unatafuta ukweli wa jambo, usiwe mvivu kwamba umemeza alichoambiwa na BBC, CNN, Voice of America, Deutsche Welle, Sky. All these stupid medias have been in the game for so long to fuck and destroy the world. Now it's their time, they are dying. Iko hivi, dunia inaelekea kwenye kitu kinaitwa multipolar world order. Kwa miongo mingi ulimwengu ulikuwa kwenye kitu kinaitwa unipolar. Unipolar ni ile hali kwamba mkubwa ni mmoja tu na waliobaki wote ni they are stupid and fucked. Unajua ile ni wajinga tu, ni watu wa kupokea order na kutekeleza. Kwenye multipolar wakubwa ni wengi. Multipolar, China ni mtu mkubwa, India. Imagine Olaf Scholz anakwenda India ameweka mikono nyuma. Imagine Antony Blinken au American president anakwenda India ameweka mikono nyuma, hawezi kwenda tu kama anaenda shamba la bibi kama alivyokuwa amezoea. So tuko kwenye kitu kinaitwa multipolar. Wakubwa ni wengi, kwa hiyo ni ngumu sasa hivi kudanganywa danganywa kila kitu. Huyu atasema hivi, huyu atacounter, independent journalism wataingia katikati, utapata ukweli. So don't listen to BBC and swallow, don't listen to Deutsche Welle, Voice of America, we be so fucked so hard. Alafu kingine nataka nimalizie ni hichi kwamba hizi idhaa za Kiswahili kama BBC Swahili, Voice of America Swahili, Deutsche Welle Swahili, ziko nyingi sana, wewe unazijua, ziliandaliwa rasmi kwa ajili ya to fuck our mind, kutuharibu akili kwamba they are, yani kuna saa unaongea na mtu kuhusu swala la ukweli, anakuambia BBC Swahili imesema you are so fucked man, umeshaharibiwa tayari, ushabakwa akili wewe. Kwa hiyo BBC Swahili iko pale kukuambia ukweli, eh? Unakumbuka ugomvi wa so fucked. Ladies and gentlemen, kutafuta ukweli sio kazi ndogo. Usikae hapo usubirie Deutsche Welle kuambia ukweli. Usikae hapo usubirie DW, no, Voice of America kuambia ukweli. Uwe makini, zile redio we don't pay them single penny, hatuzilipii chochote. Ziko pale kuijua Tanzania kuliko tunajijua wenyewe. Yani they know us more than we know ourselves. Kazi yake nini? To destroy your mind, kuharibu akili wewe. Haziko pale kukuambia wewe ukweli. Kazi ni kusema Tanzania ni maskini, Tanzania ni walala nje. Kwani Marekani hamna walala nje? Uingereza hamna walala nje? Hatukuwahi kuvijua hivi, lakini kwenye ulimwengu wa social media sasa hivi kumbe siku hizi tunaona homeless Americans, homeless UK, Western yote ina mahomeless kama wote. Tungejuaje kama sio ama social media? So katika ulimwengu wa social media, Western media haiwezi kukudanganya tena. We are sharing a lot of things so fast. So kutafuta ukweli, usitegemee Western media. If you are seeking for the truth about anything upon this planet, do not rely on Western oriented media, whether they are in your country or they are from Western countries.